Moja, mbili, tatu. Huo uzinduzi tayari.
Ni majira ya saa 5 na dakika 41 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Duka la vipodozi na utunzaji wa ngozi linazinduliwa rasmi na Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lake jina Maryprisca Mahundi. Utajiuliza duka liko wapi? Lipo hapa soko jipya la Mwanjelwa jijini Mbeya na linaitwa MWAISA Cosmetics and Skin Care, na mwanzilishi wa duka hili ni Aggrey Mwaijande.
Yes, uzinduzi huyo mnayemwona ni katibu wa mbunge, aliyeingia sasa ni katibu wa mheshimiwa mbunge. Aha.
Mambo yalianza na kuwa hivi.
Ehe. Tugonge five, tugonge five. Five. Aha. Nyanyua Mwaisa. Duka ndogo. Duka ndogo. Wacha duka ndo hilo. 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 Aha. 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 Wewe. Mwaisa hiyo. Haya, waandishi wa habari tupige picha.
Mheshimiwa mgeni rasmi na dada yetu kipenzi wa watu wa Mbeya, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, naibu waziri na wa maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum, karibu sana katika hili soko, lakini karibu sana katika ofisi yetu mpya ambao umekuja kutufungulia siku ya leo. Ndugu wananchi, kabla ya kuzungumza mambo mengi, nitoe historia kidogo kwa ajili ya hii uzinduzi wa ofisi hii. Tuna wabunge wengi, lakini tuna mbunge ambaye anafikika kirahisi kwa kila mtu. Wala msiwe mnaogopa, kwa sababu huyu ni mbunge wa watu wote wa mkoa wa Mbeya, wala sio wa jimbo. Amekuwa ni mtu ambaye anakuwa karibu na wananchi, na hata wakati ni jambo namwambia, wakati linaanza mwanzoni kabisa, akasema wewe fanya kwanza kwa sehemu yako. Kwa hiyo hili wazo tuseme ni la kwake yeye. Yeye ndo alisema kwamba yeye anasaidia watu wote tunafahamu, lakini yeye akasema unasema wewe tukusaidie mtaji, fanya kwanza then tuone matokeo yake. Kwa hiyo ni moja ya mtu ambaye amekuwa ni msaada kwangu, lakini sio tu kwenye hii, amekuwa ametushika mikono kwenye maeneo mbalimbali ambayo mpaka kufika hapa ni mkono wake yeye. Kwa hiyo nichukue fursa hii mheshimiwa kukushukuru sana kwa hili jambo kuja hapa, umeniheshimisha sana. Asante sana na asante sana kwa kweli. Lakini jambo lingine, lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaanza kuleta vitu ambavyo wananchi wanavihitaji. Na kama hapa wakati niko hapa amenisisitiza hakikisha hili duka linakuwa linasimama na linakaa vizuri, na mimi nakuhakikishia hilo litaenda vizuri kama ambavyo nimesema. Tunatamani kwamba vile vitu ambavyo vyote ni muhimu basi vipatikane hapa vya ambavyo wanahitaji wananchi. Kwa hiyo kwa nafasi hii nichukue tu nafasi ya kushukuru kwa ajili ya kuja MC karibu, kwa sababu kuna jambo lingine la msingi ambalo nimemleta, nisichukue muda mrefu na majukumu mengine, lakini kipekee kabisa nikushukuru sana.
Kina baba oye! Wizara ya Maendeleo ya Jamii oye! Dr. Dorothy Gwajima oye! Ndugu zangu, kama wenyewe mlivyojionea, haya ni maendeleo ya kijana wenu. Maana wengine wangesema tulijua ni mdada mwenye duka zuri la vipodozi, lakini ni mkaka mzuri ambaye anapambana, ameweza kutuletea bidhaa nzuri za kutunza ngozi zetu. Na mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan anathamini sana mchango ambao mnaufanya ninyi wafanyabiashara wadogo wadogo ili muweze kuendeleza maisha ya Watanzania wote. Maana nyinyi kuwepo hapa ndio usalama wa familia zetu wote. Hata kama wewe ni tajiri vipi, lakini hapa ni mtakuja. Lazima tuje hapo tuchukue mafungu ya nyanya, tuchukue mboga mboga, tuchukue mafuta, Tuchukue vitenge, tuchukue bidhaa zote mlizonazo hapa, ni kwa ajili yetu wote, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya Agrey Mwaijande, lakini nimekuja kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo wote. Mwaijande oye! Agrey Mwaijande oye! Kijana mbunifu oye! Kijana mwenye uthubutu oye! Vijana mpo? Tumeona uthubutu wa mwenzetu, na sisi tunaweza, hatuwezi? Vijana oye! Maendeleo ya jamii oye! Basi mimi nipende kukupongeza sana mdogo wangu. Agrey ni moja ya wadogo zangu ambao nimeishi nao miaka mingi, tumefanya mambo mengi, na mimi daima huwa nasema twende tukue pamoja. Napenda sana huu msemo na ninauishi na ninaiona thamani ya kusema twende tukue pamoja. Uliyekata naye kuni lazima ufanyeje? Wote naye moto. Maana amenitambulisha hapa akanipepelea, oh, huyu mbunge, huyu naibu waziri. Ubunge utoki nao darasani kwenu ulikosoma. Ubunge utoki nao nyumbani kwako. Ubunge unatoka kwa watu. Kwa hiyo unaweza ukamwona huyu ni mwanaume hanipigii kura mimi mbunge wa viti maalum, lakini alisababisha wanawake wapige kura. Hapo vipi? Wanaume oye! Vijana oye! Wapambanaji oye! Tayari rais wetu ameendelea kusisitiza tuendelee kuwaambia hizo hela zipo, tuzichangamkie. Pale halmashauri nendeni. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ameweka fedha kwenye benki ya NMB. Pale mnapewa mikopo kuanzia milioni 4 kushuka chini. Kigezo, fika halmashauri. Jamani, tutembelee ofisi zetu za halmashauri. Pale unakatiwa kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo mdogo almaarufu machinga. Kwa hiyo iwe una meza ya nyanya, uwe una meza ya vitunguu, uwe una duka dogo ambalo mtaji ni milioni 4. Ninawakaribisha halmashauri. Nendeni mkapate vitambulisho vidogo vile vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Nenda na hicho kitambulisho kwenye benki ya NMB, waambie nimekuja na hiki kitambulisho, naomba mkopo wa Dr. Samia. Utahudumiwa haraka, unakuja kuongezea biashara yako. Basi mdogo wangu, mimi nikupongeze na nitamke rasmi, ili duka leo nimelizindua rasmi na namwachia baraka mdogo wangu. Ninakuombea sana, ninatamani nikute hapa mambo makubwa. Siku nitakayokuwepo Dar es Salaam nitakwambia panda basi uje. Mimi nimefanya hizi biashara sana, nitakupeleka nikakuonyeshe chimbo, bidhaa nzuri kutoka Thailand. Nitakupeleka hilo chimbo, ni wachache wanalijua. Utakuja kuuza hapa. Wamama wa Mbeya tuendelee kung'aa, wakina mama tupo. Lakini vile vile wakina baba tunawataka wakina baba watanashati, wakina baba mpo? Haya maduka sio ya wakina mama peke yao jamani. Tuje tuchukue mafuta hapa, tukishajimwagia yale maji safi na salama ambayo Dr. Samia ameyasababisha, tunapaka na kamafuta kazuri.
Langu jina Gordon Kalulunga na hii ni Nyikani TV.
Asante sana. Asante sana. Asante sana, asante. Asante sana Master Voice.